Unajua shida ya mboga mbovu ni moja tu, hazinaga adabu. Umekaa mbele ya watu unasikia unasikia kurr, kurr, alafu pale ambapo watu wametulia, mlikuwa mnapiga story, alafu story zinakata ghafla, shika kurr. Jamani, kuna mwenzetu ameza generator hapa, tumbo likianza kunguruma sasa, shetani jamani, shetani, shetani, mara yani familia nzima, huyu generator, huyu huyu. Hebu rafiki yangu cheki jani kama hili hapa hivi. Unahitaji majani mangapi msosi ukamilike? Simple. Cheki Chinese hilo hapo. Unahitaji majani mangapi? Hakuna. Hebu alika rafiki yako mwambie saa 1:30 usiku Ahazi anafanya live Instagram, atufollow Profitable Farm, lakini nenda YouTube chap chap, andika Ahazi Ngesi. Masomo yote ambayo nimekuwa nafundisha live yanaenda kupatikana YouTube kwa jina la Ahazi Ngesi. Tukutane saa 1:30. Rafiki yangu, andika offer program kwenye caption hapa chini kama uko interested tukushike mkono hatua kwa hatua. Okay, mambo vipi? Nataka ni share na wewe kitu kimoja hapa kinaweza kukusaidia. Leo ninafanya transfer ya library yangu ya nyumbani kuipeleka katika ofisi ya garden, na haya ndio mafurushi ya vitabu ambavyo nitakuwa na arrange hapa. Nitakuonesha update, lakini nataka nikuoneshe kwamba haya yote ni mavitabu, sio vitabu vya shule. Kutokana na taaluma nilizosomea, hizi ni personal development books, kama unavyoweza kuona Work Rules for Google. Aha, unaweza kuona hiyo hapo Robert Kiyosaki Guiding to Investment. Hivi vitabu vyote vilivyojaa hapa vinahusiana na mambo ya ukuaji binafsi. Vyote hivi vimejaa hapa. Unaona huyu anasema why your bank. Nafikiri unaona hivyo vitabu viko hapo. Viko vitabu ambavyo nimeandika mwenyewe. Kitabu kinaitwa Dawa ya Biashara. Yes. Na nitakuwa na viarrange hapa, then baadaye nitakuja kuvipanga hapa katika shelf yangu hii hapa. Haya, wacha niendelee kukupa updates. Enjoy.